George Koimburi amekamatwa leo asubuhi na bado anazuiliwa kwenye makao ya DCI. Kwa sasa tunafululiza moja kwa moja tuungana naye mwandishi wetu wa habari George Maringa ambaye yupo kule katika makao ya DCI atujuze mengi zaidi. George, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze amekamatwa kwa makosa yapi?
Naam, asante sana Kirobi na adhuhuri njema kwako na watazamaji wetu wa TV47, ambapo tupo katika makao makuu ya idara ya upelelezi nchini DCI, ambapo mbunge wa eneo bunge la Juja George Koimburi amekamatwa na yupo ndani anapofanyiwa uchunguzi ama upelelezi na maafisa hao. Tuliweza kufika hapa mwendo wa saa 5 asubuhi ambapo tuliweza kubainisha kwamba baadhi ya wabunge ama maseneta wamefika hapa, baadhi ya viongozi wameweza kufika hapa, na kile ambacho tumeweza kupata kutoka mitandao ya kijamii hususan kama seneta wa Kiambu ambaye ni Karungo Thang'wa ambaye aliweza kutia picha kwenye mitandao na kusema kwamba yupo DCI akiwa na wenzake viongozi wengine. Naweza vile vile kumuona wakili Ndegwa Njiru ambapo wanasema madai ni serikali ama state inasema kwamba ama ina madai ya kwamba George Koimburi ana madai ya cybercrime kuhusu jambo alilosema ama matamshi ambayo aliweza kutoa pasi na masuala mengine ambayo Karungo Thang'wa ameweza kufanya kuweza vile vile kushutumu serikali, lakini hilo ndilo ambalo tumeweza kubaini. Na vile vile jambo jingine ambalo tuliweza kubaini ni kwamba alikamatwa mwendo wa asubuhi, na kulingana na ambacho tumeweza kubaini ni kwamba alikamatwa nyumbani kwake ambapo aliweza kuletwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI hapa kwenye barabara ya Kiambu. Na vile vile aliweza wikendi iliyopita ama wikendi hii ambayo imepita, Koimburi alidai kwamba takriban shilingi bilioni 13 ziliweza kutumika kwenye kampeni ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuweza kuwania kiti cha umwenyekiti ama uwenyekiti wa tume ya Jumuiya ya Afrika. Inadaiwa kwamba baadhi ya matamshi hayo ni ambayo yameweza kumtia katika hali ameweza kumtia katika hali hii ambapo anadaiwa amepatwa na tuhuma hizi. Vile vile tumeweza kubaini kwamba polisi ama idara ya polisi haijaweza kutoa taarifa kamili ama taarifa kikamilifu kuhusiana na swala hili ama tukio hili la leo. Vile vile tumeweza kuona baadhi ya wabunge, viongozi kama nilivyosema, wakiweza kufika hapa kumuunga tu mkono ama kuweza kuwa tu naye. Kwa hivyo basi tutazidi kukita kambi hapa katika makao makuu ya upelelezi DCI kuweza kuona ni nini ambacho kitatokea, ikidaiwa ama ikizingatiwa kwamba Koimburi si mgeni wa matamshi ambayo yameonekana kukosoa serikali ya William Ruto. Ikumbuke kwamba yeye ni mbunge wa Juja kupitia chama cha UDA, la vile vile kumekuwa na mirengo tofauti hususan katika siku za hivi karibuni, miezi ya hivi karibuni, ambapo baadhi ya wabunge wameonekana kujihusisha ama kuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kuandamana naye maeneo mbalimbali, na matamshi ya George Koimburi ambayo yanadaiwa kufikia sasa, ingawaje hatujaweza kupata taarifa kamili kutoka kwa idara ya polisi, ni kwamba aliweza kusema kuhusu matamshi ya shilingi bilioni 13 ambazo anadai ziliweza kutumika kwenye kampeni ya AUC, wenyekiti wa Jumuiya ama ya Afrika. Hivi vile vile tumezidi ama tumeweza kuarifiwa kwamba familia yake iko hapa hivi, hususan watu ama baadhi ya watu kutoka familia yake, tukiweza kubaini ama kutathmini ni nini ambacho hususan kitaweza kutokea. Kwa hivyo basi kupitia sasa, kama unavyoona nyuma yangu hamna lolote, tunasubiri kuona ama tutapata taarifa kamili pindi tu George Koimburi na ujumbe wake ambao uliweza kufika na viongozi wengine watakavyoweza kuzungumzia ama kuhutubia wanahabari baada ya shughuli ambayo inaendelea humu ndani.
Naam, asante sana George Maringa kwa kutupasha kwa kina zaidi kuhusiana na patashika hiyo ambayo inaendelea katika makao makuu ya DCI.
Ni taarifa ambayo itakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina, mtazamaji, tutakujuza mengi zaidi mwendo wa jioni. Lakini kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine.